Tendea, amenitendea, Imanueli amenitendea, ametufikisha, ametufikisha, kweli Imanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha, Imanueli ametuwezesha. Ni kweli si kweli jameni? Leo katika hapa Mukuru, New Mukuru Estate tunawapatia funguo, tunawapatia funguo, sio ya kufungua mlango, sio ya kufungua nyumba, ya kufungua kwenu, ya kufungua kwako. Today we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home, to welcoming you into dignity, into a different life. And that is the commitment I made to the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, tukisonga mbele, sio nyumba peke yake imepatikana hapa. Hapa tumepatikana ajira, hapa kumefanyika biashara, hapa kumefanyika mambo ya viwanda. Viwanda wengi vijana wamepata nafasi ya kupata pesa. Ni kweli ama si kweli? And today we are opening homes, and it is my utmost pleasure, and as I have said, this is one of the most consequential days in my political career, that today I can hand over keys to citizens of our nation, people who otherwise have never had a chance at life, that today they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home into dignity, into livelihoods that are different, and we are making a difference in the lives of the people of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hapa ni nyumba 1,000 za kwanza. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuja kupatiana nyumba zingine 5,000, mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000. Tuende hivyo mpaka tujaze watu hapa 13,000 manyumba ya wananchi tuwapatie. Bali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping. Hapa tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea. Hapa tutakuwa na shule ya primary school. Hapa tutakuwa na shule ya JSS. Hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena, mahali hakuna usafi tena, mahali hakuna usalama tena. You will be dignified as the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa kutoka Mukuru, ndugu zangu, sawa, niwaambie hivi, nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu kwa sababu ndoto yangu leo imetimia ya kwamba inawezekana kumuinua mnyonge kutoka pale mavumbini na kumpandisha hapa kwenye ghorofa aishi kama Wakenya wengine, ili neno la Mungu la Biblia litimie vile nilivyosema katika uchaguzi ya kwamba Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha pamoja na wafalme. Leo kwa mapenzi ya Mungu, leo watu wa Mukuru, Watu wa slum ya Mukuru wametoka mavumbini, wametoka kwenye matope, wametoka kwenye slum, leo wamepandishwa. Ndio hawa wako hapa estate, hapa ground floor, hapo second floor, pale third floor, pale fourth floor, pale fifth floor, pale sixth floor, pale seventh floor, pale eighth floor, pale ninth floor, pale 10th floor, pale 11th floor. Ni mambo ni bottom, ni bottom, ni bottom. Ni kweli si kweli? Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ni kweli si kweli? Tulisema ukweli, hatukusema jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono jameni. Si Mungu ni mwema jameni? Nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha kuzidi nyinyi, kwa sababu leo kwa mapenzi ya Mungu, mwananchi wa kawaida ambaye hakuwa na tumaini ya kwamba siku moja atatoka kwenye matope na mavumbi aishi katika estate namna hii, mahali ambapo sio mahali amepangiwa, ni mahali nyumba itakuwa yake ya kuishi na familia yake tukisonga mbele. New Mukuru Estate hoye! Katika hii safari sio wote, it is doable that we can transform our nation, that we can change slums into estates, and we can change the destiny of millions of our citizens. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens, citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Na ndio mimi nasimama hapa kusema ya kwamba leo this is a turning point. Wale hawakukuwa na imani ya kwamba inawezekana, mimi nawaambia watu wa Mukuru, inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini si kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema ni kazi bila break? Ni kazi bila break? Mnasema ni kazi bila break? Hebu ni ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema. Mliambiwa. Mumesema? Mumesema? Ati mnasema? Ati mnasema? Mungu ni wa ajabu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kabla sijamaliza hafla hii, mimi nimetembea na mama huyu, Mama Cherusha, amenieleza stori yake ya kule Mukuru mahali alikuwa anaishi na watoto wake. Ni kati ya mmoja wa wale wenzenu ambao mmekuja kuhamia makao haya. Sawa sawa. Siasa baadaye. Eh?
Kizuri nije nipe uninyunyizie maji tafadhali. Tuimbe pamoja basi wananchi kama kwaya. Ati uninyunyizie maji. Twende kila mtu tukimkaribisha tena rais. Kila mtu twende. Hey, bendera, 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 bendera. Kila mtu twende.
Tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa jukwaa. Karibu Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa. Karibu Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa.
Twende, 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 twende.
Karibu pia. Karibu Mheshimiwa Rais. Asante. Asante.
Wewe, wewe, wewe.
Asante DJ.
Asante. Naomba tafadhali Madam CS, tafadhali ujoin rais pale pamoja na PS na mwenyekiti wa halmashauri ya Affordable Housing, tafadhali join hapo nyuma. Alafu namuita CEO wa Affordable Housing Board, tafadhali njoo uketi kwenye kiti cha left. CEO Affordable Housing Board, keti kwenye kiti cha left haraka haraka tafadhali. Haraka tafadhali. Wakili Marilyn Kioko, alafu naita beneficiary wa kwanza. Beneficiary wa kwanza ambaye anakuja kutia saini ni Timothy Malonza. Tumpigie makofi anapokuja kuketi Timothy. Timothy, tafadhali chukua nafasi uketi.